Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika channel hii ya Binti Sayuni 50. Ninawakaribisha tena na mshukuru Mungu sana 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 kwa kuniwezesha kuwepo mahali hapa na kushare na wewe habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla sijaendelea, napenda nikuombe kama bado hujasubscribe, na kuomba ukapate kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na Mungu akubariki sana. Nimekuwa katika series ya kuiangalia miujiza mbalimbali ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifanya wakati alipokuwa ulimwenguni, na series hii imerani kwa miezi mitatu. Na leo naenda kuhitimisha. Nimewiwa na deni kubwa sana la kumalizia muujiza ambao kwangu mimi binafsi naamini hata kwako, huu ndio muujiza mkuu kuliko wote ambao mwanadamu yoyote akiupokea muujiza huu kwa kweli anapata faida kubwa sana, na ndilo hilo lililokuwa kusudi kubwa sana la Bwana wetu Yesu Kristo kuja ulimwenguni. Maana kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 neno la Mungu linatuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie, kila yani ni individually, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hapo nadhani umeshaanza kuelewa ninaenda wapi. Na kama bado hujaelewa, muujiza mkubwa ninaoenda kuangalia leo ni muujiza wa kusamehewa dhambi. Unajua kusudi kubwa la Yesu kuja duniani ni ili sisi tupate kusamehewa dhambi. Baba yetu wa kwanza kabisa Adamu alipotenda dhambi pale Eden, Mungu akaenda kuhukumu, na katika hukumu yake ni kwamba hata sisi wote tunakuwa tumebeba dhambi. Na ile dhambi Mungu alivyo mwingi wa rehema na neema, pale pale Eden akawa ameahidi kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa nyoka. Pale ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu kwamba Mungu atamtumia mwanamke kuzaa uzao mtakatifu ambao utakuwa na nguvu ya kukiponda kichwa cha nyoka, nyoka ambaye ndo alikuwa sababu kubwa ya mwanadamu kutenda dhambi, ambaye ni Shetani. Vile vile tunajua kwamba dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, neno la Mungu linatuambia, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa sisi tumezaliwa dhambini, penda usipende, tumezaliwa dhambini. Na ili dhambi zetu zipate kuoshwa, hakuna kingine kinachoweza kutakasa dhambi zetu isipokuwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuja, neno la Mungu linatuambia aliacha enzi, mamlaka na nguvu na utajiri wote aliokuwa nao kama yeye mtoto Mungu akashuka akavaa mwili kama huu wangu mwili, naye alisikia maumivu kama ninavyosikia mimi, alichoka kama ninavyochoka mimi, alipata makwazo kama tunayoyapata sisi. Lakini neno la Mungu linatuambia hakutenda dhambi. Katika yote Bwana Yesu hakutenda dhambi, kwa sababu kusudi kubwa lililokuwa, au tuseme sharti kubwa ya dhambi kuondolewa, ni lazima anayekufa asiwe na dhambi. Wanadamu wote kuanzia Adam mpaka wote waliowahi kuishi, mwanadamu ambaye anaonekana kwamba hata nani alikuwaga Henoko, naye alichukuliwa na Mungu, hakuyaona mauti. Lakini Henoko alichukuliwa na hakufa kwa ajili ya mtu yoyote. Lakini Bwana Yesu angeweza kusema mimi sitaki kwenda, wache wapotee, wache wajiokoe wenyewe. Watakaoweza kushika sheria wataokoka, watakaoshindwa kushika sheria watapotea. Lakini Bwana Yesu alituhurumia. Sio tu alituhurumia, alitupenda. Unajua upendo una nguvu sana. Upendo una nguvu juu ya mauti, unashinda mauti. Kwa hiyo akaona enzi ile ni nini kuliko kutuokoa sisi, ilikuwa more important kuliko kutuacha tupotee. Na ndiyo sababu kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo kuja ulimwenguni. Kwa hiyo aliishi mpendo, aliishi Bwana Yesu aliishi maisha pengine hata maisha duni kuliko hata tunayoishi sisi. Lakini yote, na yeye ndio aliyeviumba vyote tunavyoviona na tusivyoviona.
Lakini yote ni kwa sababu ya upendo wake. Kuna mstari naupenda sana unasema, Bwana Yesu mwenyewe anasema, je, ni pendo la namna gani hili la mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? What manner of love is this? What manner of love? Yaani haina lugha, haina. Inawezekana saa nyingine tunashindwa ku comprehend, kuelewa, kuwa na uelewa mzuri wa pendo la Mungu, kwa sababu kwa wanadamu halipo pendo kama hilo. Pendo la wanadamu linategemea. Mimi mama yangu au baba yangu wananipenda kwa sababu ni mtoto wao. Labda nisingekuwa mtoto wao, wasingekuwa hata ningekuwa jirani labda wasingenisemesha. Ndugu zangu, kaka zangu, watoto wangu, mimi mwenyewe labda watoto wangu nawapenda kwa sababu ni watoto wangu. Yani there is a reason why you love somebody, lakini Yesu hakuwa na sababu yoyote. Tena ukiangalia amekuja amewafia watu ambao wamemkataa, mpaka leo damu yake imemwagika miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo bado kuna watu ambao hawaamini Bwana Yesu alikuja kwa ajili yao, alikufa kwa ajili yao ili wao waokoke. Na kikubwa kuliko chote ni jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyokufa kifo cha mateso pale msalabani. Neno la Mungu linatuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pale msalabani alichukua dhambi zetu akazigongelea. Palikuwa na hati za mashtaka. Unajua kila tunapotenda dhambi tunaye mshtaki wetu wa shetani anaandika, huyu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa hiyo unapompokea Yesu, ile hati ya mashtaka inachukuliwa kama ni faili. Wengine nadhani faili litakuwa limejaa lichumba lizima, basi haijalishi yana ukubwa gani mafaili yako, yanaenda pale yanakomolewa, kwa sababu ile damu inalipia. Mfano mzuri ambao naweza nikautoa ni kwenye duka la rehani. Unaona, kwenye duka la rehani tulipotenda dhambi tulikuwa tumepelekwa kama dukani kwenye, yani unafahamu mtu ukiwa labda mtu una deni, unasema mimi napeleka dhahabu zangu hizi hapa mpaka nilete hela ndo nachukua. That was what happened. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni watenda dhambi, shetani ametuchukua, ametumiliki, na hakubali kukuachilia mpaka deni lilipwe, deni la dhambi, kwa sababu aidha deni la dhambi ni mauti au deni la dhambi ni uzima wa milele, na uzima wa milele unalipwa kwa damu ya Yesu. Ndio kitu Yesu alichokuja kufanya. Kwa hiyo Yesu akaitoa ile damu yake inakulipia wewe utoke. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba mwana wa Adamu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Unatolewa huko gizani unapelekwa katika nuru na uzima wake wa milele. Cha muhimu wapendwa, kifo cha Bwana Yesu kilikuwa ni kifo cha ushindi sana. Kwanza Yesu aliitoa roho yake mwenyewe. Pili, Yesu kwa kufa akaenda kule kuzimu, akanyang'anya funguo za mauti, alafu akafufuka siku ya tatu. Ukiangalia katika dini zote zilizoko ulimwenguni, ziko dini mbalimbali, na katika kila dini panakuwa na yule mtu ambaye tunasema sijui ni kiongozi wa dini, niseme kiongozi wa dini mbalimbali. Kila mmoja wao alikufa, alikuwa mwanadamu, na hata wafuasi wake watakwambia amekufa, na wengine bado wanamuombea. Yaani huyo aliyekuwa ndo wa dini ambaye amekuja kuwaletea dini, kuja kuwaongoza kwa Mungu, wao huku waliobaki hai wanamuombea atoke huko jehanamu. Unaona ilivyo contradictory. Lakini sisi Bwana wetu Yesu Kristo amekufa, yeye ndio ameshinda mauti, na anasema ameenda, na tunaamini anakaa upande wa kuume wa Mungu Baba, ndiye anayetuombea. Na kwa kushinda kwake Yesu na sisi tunashinda, na kwa sababu Bwana Yesu ameshinda mauti na sisi tunashinda mauti, na sisi tunalo tumaini ya kwamba siku moja whether nimekufa nitamwona Yesu, au Yesu atakuja mawinguni nitamwona Yesu. Kwa hiyo cha muhimu mpendwa, kwa nini nasema muujiza mkubwa? Muujiza mkubwa ni kwamba neno la Mungu linatuambia kwa mtu mmoja anayeitwa Adamu, wote tukahesabiwa dhambi, wote tumehesabiwa dhambi kwa sababu mtu mmoja alitenda dhambi. Lakini kwa mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo wote tumehesabiwa haki. Lakini hiyo haki haiji bure, yani haiji, iko ni ofa. Ni kama mtu anakupa ofa, anakuambia bwana, nakupa hii milioni 1 cheki, nikikupa hapo cheki ya milioni 1, kama utaichukua hiyo cheki ukaiweka ndani mwako haitakusaidia. Unatakiwa uende ukaikash, unatakiwa uende nayo benki, ukaiweke benki. Ukipata zile hela ndio unapata faida ile 1 million. Ndio wokovu ambao Mungu ameutoa.
Ni offer to you. Na leo hiyo ofa bado haijaacha kuwepo maishani mwako. Bado Kristo anatamani sana kwamba ile damu iliyomwagika pale msalabani isimwagike bure. Anatamani kwamba kila, ndio maana Mungu anasema kila amwaminie, kila amwaminie asipotee. Kwa nini usimwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi? Kweli uiache ile damu ambayo imetolewa bure pale msalabani iende hivi hivi tu, na wewe ni basi tu hivi. Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe mgumu usiamini kwamba Bwana Yesu alikufa kwa ajili yako ili wewe upate wokovu, ili uweze kuishi maisha ya milele? Kweli saa nyingine mimi nikiangalia nasema hivi, haya maisha ambayo nimeishi kwa taabu hizi na mateso haya, au tena eti niende kuzimu jamani? Na ofa ilikuwa imetolewa kabisa. Uzuri wa Mungu halazimishi, anasema hivi, kuanzia leo nimeweka mbele yako mauti na uzima, chagua uzima. Mpendwa, naomba nakusii, chagua uzima, mchague Yesu. Yeye peke yake ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu yote haendi kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo wapendwa, mimi binafsi namshukuru Bwana Yesu sana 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 kwa kuniokoa. Namshukuru Bwana Yesu kwamba hata leo anaokoa. Na kama unapenda kuokoka, kwa nini usimtafute huyu Yesu? Mwambie Yesu, Bwana Yesu, ninaamini kwamba wewe ulikufa kwa ajili yangu na mimi niko tayari kukupa maisha yangu kwa sababu ninataka kuja kwako. Basi wapendwa, Mungu akubariki. Ninaomba kwa Mungu kwamba kila anayesikiliza, kama bado hujaokoka, utaokoka. Kama umeokoka, mtumie ndugu yako ambaye unashindwa kumshuhudia asikilize, na wewe huo umemshuhudia indirectly. Utakuja kushangaa unafika mbinguni unaambiwa, he, taji yako hii hapa. Kumbe ulifanya nini? Ulifanya kazi ya kumshuhudia mtu kupitia mtu mwingine. Mungu akubariki. Usisahau ku-subscribe, ku-share, ku-like na ku-comment, na Mungu awabariki sana. Tutakutana wakati mwingine. Inaenda kuanza new series. I'm so excited. Mungu awabariki sana. Amen.